Vikifanywa sio tu kwa wanawake na watoto, bali vimekuwa vikifanywa pia kwa wazee na makundi mengine katika jamii. Yaani ukatili huu sio tu unafanywa kwa wanawake na watoto, bali pia kwa wazee na makundi mengine katika jamii, eti yakiwemo hata makundi ya wanaume, ingawa wengi wanakaa kimya kwa hekima tu. Yaani imeripotiwa kwamba hata wanaume wanakatiliwa sana, lakini wanakaa kimya kwa hekima tu. Yaani wangeweza wakaamua na wenyewe kulipa ukatili juu ya ukatili, lakini wanakaa kimya. Mungu awabariki wanaume hawa wanaonyanyaswa, wanaamua kuchagua kukaa kimya kwa sababu ya hekima tu. Mungu awape hizo hekima, lakini hekima hizo tunataka tuziongoze ili kukomesha ukatili hata kwa wanaume hawa. Hivi wanawake tunakuwaje? Hivi unamnyanyasaje mwanaume kwanza? Haya ni mambo ya ajabu kabisa. Mwanamke unamnyanyasa mwanaume, au kwa sababu na wanaume wananyanyasa wanawake? Mimi nafikiri kuna tatizo liko sehemu, inabidi sisi kama jamii tuliangalie ili tuishi kwa heshima na adabu katika nchi ambayo Mungu ametupa, si kwa sababu labda tulijaza fomu za kuja duniani. Sisi tumekutana tu huku duniani, lazima tumtendee heshima na haki yule ambaye ametukutanisha duniani. Ndugu wanahabari, kipekee kabisa nitumie nafasi hii kuwaomba wanaume wasione aibu. Aibu za nini? Wewe umekaa na hekima yako, umetulia, umeonewa, alafu unaweka hekima vizuri sana, tunakupongeza kwa hiyo hekima. Alafu tena kesho unaonewa, mwisho tunakuja kupata taarifa tumechelewa. Hekima hiyo hiyo ambayo imekufanya uwe mvumilivu, usitiri, hiyo hiyo basi ikuwezeshe kuacha kukaa kimya dhidi ya vitendo vya ukatili wanavyofanyiwa hao wanaume, bali watoe taarifa mapema kwa mamlaka zinazohusika, muweze kupata msaada mapema ili kuzuia madhara zaidi kutokea. Maana unaweza ukakasirika ukalipa kisasi, au unaweza ukaumizwa hivi hivi mchezo mchezo kwa sababu uliamua kunyamaza. Kama mna maoni ambayo mnadhani mnahitaji pengine kwenye mfumo wa kutoa taarifa, ni bora mkasema ili na nyinyi mjitokeze. Tumepata maoni mengi kwamba pia na wanaume wanaonewa ila hawasemi. Mimi ninaamini kuonewa kwenu na kunyanyaswa kwenu, kama nilivyosema, si kwa kuwa hamwezi kujibu, ila mnatumia hekima tu. Na waomba sasa kwa hekima hiyo hiyo msinyamaze, mtoe taarifa, na nawahakikishia tuko pamoja. Kwa uzalendo wenu wa kukaa kimya na hekima zenu za kukaa kimya, sasa semeni, sisi tutaweza kuwasaidia hawa wanaume wetu ambao ni baba zetu, ni babu zetu, ni wajomba zetu, ni kaka zetu, ni watoto wetu, ili tuweke masuala haya vizuri. Iwe aibu. Yaani mimi waziri wa afya mwanamke alafu naletewa kesi ya mwanamke umenyanyasa mwanamume. Kweli inapendeza hii? Wanawake wenzangu, hebu tuyaache haya mambo, tunaweza tukaishi na wanaume wetu vizuri.